Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Inakuwaje mzee?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Kwanza hongera, umekuja kushow love Perfect Car Wash Express. Ni mtu ambaye uko naye ofisini, unafanya naye kazi. Unazungumziaje investment ambayo umeifanya hapa siku ya leo?
It's a good thing kwa sababu inatengeneza nafasi za ajira na pia kama kijana inamuongezea kipato. Kwa hiyo kwa kifupi ni kitu kizuri. Yeah.
Okay, ni mtu ambaye ana kazi yake, unafanya naye kazi, lakini pia ni mtu ambaye ameamua kuingia kwenye ujasiriamali, kuanzisha car wash kama hii. Kuna vijana wengi ambao wako mtaani sasa hivi wanalalamika na vyeti, hawana ajira na nini, lakini Perfect ana kazi na ameamua pia kuingia kwenye ujasiriamali. Una nini cha kuambia wale vijana ambao wako mtaani na hawajaiona fursa kama hii hapa?
Kitu cha kufanya ni kwamba chochote ambacho unaamini unaweza kukifanya ni muhimu ukifanye. So usubiri nitafanya kesho, nitafanya kesho, yani jiongeze uweze kufanya, kwa sababu mi naamini kwenye kujiajiri kuliko kuajiriwa, kwa sababu unaweza ukajiongeza zaidi ukafika mbali zaidi katika masuala ya kutengeneza uchumi binafsi. Sijui kama umenielewa. Yeah, man.
Okay, kuna ushaongea pia kuhusiana na issue ya Born to Shine, wewe kama wewe ili kufikia mahali ukataka kabisa kuachana na biashara ile pale kwa sababu ya loss na vitu kama hivyo, changamoto kibao. Perfect amethubutu kuona kuna fursa kwenye kuosha magari na vitu kama hivyo. Una nini cha kumshauri pia?
Perfect biashara ni ngumu mzee. Haitakiwi ku give up hata siku moja yani. Kwa sababu siku ya kwanza ulipokuwa unawaza kufungua hii Perfect Express Car Wash, ulikuwa unajua ni nini ambacho unakiangalia mbele. So endelea kukazia hapo hapo. Changamoto ni nyingi kwenye biashara, cha msingi ni kutokata tamaa yani. Hiyo ndio point ya msingi man.
Tumeona pia Perfect ameingia kwenye overall, amevaa mabuti, anaosha magari na vitu kama hivyo. Kuna kijana ambaye yuko mtaani, alalamika hana ajira, lakini anasema mimi siwezi kufanya kazi fulani, watu watanionaje? Perfect ni mtu ambaye yuko kwenye media, lakini pia anaingia anaosha magari na vitu kama hivyo. Kijana ambaye anachagua kazi kwamba mimi siwezi kufanya kazi fulani na kazi fulani, una nini cha kumfikishia, ujumbe gani wa kumpa?
Kijana ambaye anachagua kazi, amini, mimi naamini kabisa hajui kitu gani ambacho anakitaka kwenye maisha yake. Lakini kama unajua ni nini unahitaji, utakomaa pale ili uweze kupata kitu kwa ajili ya maisha yako. So it's a good thing. Yani wakati wowote, nafasi yoyote, opportunity yoyote inapotokea ni muhimu kuigrab, wazungu wanasema, yani kuichukua ile fursa ambayo unaiona unaifanyia kazi ili uweze kufanya kitu ambacho wewe unakiamini. Yeah, man.
Okay, kumekuwa pia na trend ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa vijana, hususan sisi vijana tumeona kumekuwa kuna fursa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, Twitter, lakini watu wamekuwa hawaoni, hususan sisi vijana tumekuwa tunatumia, tunapost vitu vya ajabu na nini. Mtu ana kazi yake lakini anapost vitu vingine ambavyo havihusiani kabisa. Inakupa picha gani?
Mi kiukweli mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo nachukulia amekosa shughuli ya kufanya. Unajua unapopata time ya kuweza kuitumia social media, hata kama una followers 10, yani lazima kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya pale kwa ajili yao. So kwangu mimi ni upotezaji wa muda, alafu pia angalia cha kufanya uweze kutengeneza hela yani. Hiyo ndio point ya msingi. Yeah.
Okay, unaiona wapi Dozen Selection? Ni ukurasa wako mpya ambao unatupa vijana na unawapa vijana pia information kuhusiana na story mbalimbali za nje ya nchi na ndani hapa ya nchi. Unaiona wapi Dozen Selection pia?
Dozen Selection brand nyingine kubwa ambayo inakuja kwenye industry, kwa sababu mimi siku zote naamini kwa kile ambacho ninakifanya. Nafikiri it's the right time ya mimi kufanya hiyo Dozen Selection. So point ya msingi kwa vijana wenye talents kama nyie, Samu usini mind, ila kuna opportunity ya ajira na nini, kwa sababu unaona ni kitu kikubwa ambacho baada ya miaka 2 tutakuwa tunapiga story nyingine, na naomba unitafute tuzungumzie. Yeah, man.
Okay, kuna issue ya Dozen, not Dozen, kuna issue ya Born to Shine AR, Born to Shine PR na vitu kama hivyo. Umeweza kufungua ofisi na issue kama hizo. Kuna chochote ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na issue hiyo hapo?
Born to Shine PR ndo nimeibadilisha imekuwa Born to Shine A&R, kwa sababu PR ni ndogo, yani inafanya vitu kwa mipaka zaidi, lakini inapokuwa A&R inaongeza nafasi ya wigo wa mimi kufanya vitu vingi. So bado ni kampuni mpya, haina hata miezi 3, lakini lengo letu ni kuweza kutengeneza changes kubwa kwenye industry na kuziba nafasi ambayo haipo kati ya msanii pamoja na promotion, msanii pamoja na makampuni ambayo yanaweza kufanya nao investment, yani makampuni ambayo wanataka kuendorse kwa wasanii. Ile gap ambayo pale katikati ilikuwa ina miss, Born to Shine A&R kazi yake ndio hiyo, kuweza kuwaweka pamoja na kufanya kuinua talents na pia kufanya talents ambazo zilizopo kuweza kupata hela nyingi ambazo zinaweza zikawa zina deserve kutokana na talents ambazo walizonazo. So hiyo ndio ilikuwa maana ya kuanzisha Born to Shine A&R.
Kuna wasanii pia ambao unawasimamia, mfano Lulu, mzuri Lulu Diva, tutegemee kuna wasanii wengine ambao utawasign au utakuwa unasimamia kazi zao under Born to Shine AR au PR?
Hapana, kwa sasa hivi nafanya kazi na Lulu Diva pamoja na Jux peke yao ambao tuna contract, na pia kuna kampuni nyingine ambayo singependa kuitaja ambayo inajishughulisha na masuala ya entertainment, sitaitaja kwa sasa, ambao pia tuko kwenye contract nao. So nataka niangalie ni jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kwenye ubora. Lengo sio kuwa na wasanii wengi ama kufanya kazi na makampuni mengi. Lengo ni kufanya kazi nzuri ambayo itaisogeza industry mbele, kwa sababu point yangu mimi ya kuanzisha hii Born to Shine A&R ni kwa sababu nilikuwa nahitaji, yani naona kuna vitu ambavyo vina miss kwenye industry, na the only way ambavyo naweza nikafanya kwa ukubwa ni kuweza kuanzisha kampuni ya A&R. Ndio maana imekuwa hivyo jamani.
Kumekuwa pia kuna issue kubwa ya wasanii wetu kukosa ile mtu wa kuwashika mkono hususan wanapotaka kufanya muziki kimataifa. Tumekuwa tukizungumza sana tunataka kwenda international, tunataka kwenda international, lakini kumekuwa kuna issue ya lugha hivi inasumbua kwa wasanii wetu. Kumekuwa pia kuna issue ya wao wenyewe tu kupata zile connection wao kwa wao hawawezi kuzipata. Born to Shine AR inalisaidia vipi au inaisaidia vipi industry kuweza kupata hizi connections za wasanii wetu kuweza kufanya collaborations za kimataifa pia?
Kama nilivyosema toka mwanzo, lengo la kuanzisha A&R ni kuziba hizo gaps ambazo zipo kati ya msanii na mtu ambaye anataka kufanya kazi, ama mtu ambaye anataka kufanya kazi pamoja na msanii. Kwa hiyo kwa kifupi, tayari kuna watu ambao tumeanza kufanya nao kazi. Kwa mfano mtu kama S2 Kids, kuna beats ambazo alikuwa ameziproduce anataka zimfikie Nasty C wa South Africa. Imewezekana na jamaa akamuelewa. Kwa hiyo unaona ni kwamba kuna vitu ambavyo tunaviziba, na sisi hiyo ndo kazi yetu yani. Yani kazi yetu ni hiyo, kumconnect msanii ama kuconnect kampuni pamoja na msanii. Yes.
Okay, una nini cha kuambia wale wasanii ambao wanaamini wakishikwa mkono na Dozen ndio watatusua kinoma nao?
Sio kwamba nikiwashika mikono, yani kwa yote ambaye anahisi anataka kufika mbali zaidi anahitaji kufanya investment, na of course Born to Shine A&R ipo, so tunawasiliana tu, mipango inaenda, ikiwezekana, ikishindikana pia tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidiana.
Okay, wewe ni mmoja wa watu ambao pia umekuwa kwenye biashara kwa muda sasa, kama hivyo una Born to Shine na vitu kama hivyo na changamoto nyingi ambazo umekutana nazo, unaiona wapi Perfect Car Wash Express mwaka mmoja mbeleni?
Issue sio kufungua car wash, issue ni kumaintain. Akiweza kumaintain anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mimi naamini biashara kwenye kukua, yani hauwezi kuendelea kuwa pale pale mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. So mimi namtakia kila la heri, hizi ziwe kama tano, ziko kila mahali, franchise nini, nyingine iko Mwanza, nyingine Arusha, Mbeya, wapi. So mimi naamini hiyo kama akiendelea kukaza, haiwezi kuwa ni kitu cha siku moja, inaweza ikawa ni kitu cha miezi hata mwaka pia. Kama umegundua hata kwenye kipindi changu huwezi kusikia kila siku nafanya interview na Jux, nafanya interview labda na Lulu Diva. Ni mipaka ambayo mimi nimeiweka. Kuna Dozen na kuna Born to Shine A&R. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. So sio kwamba advantage ya kwamba yeye anafanya kazi na Born to Shine A&R labda nitampendelea kwenye radio. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kama kitu ni bora nitakisupport, lakini kama hakina uwezo huo pia nitakiacha kwenye level ile ile ambayo ipo, lakini there is no conflict of interest kabisa. Acha mambo yako Fadhili. Swali lako zuri. Sema kwa bahati mbaya nafikiri Jux na Lulu Diva watakuwa wasanii wa mwisho kuwa sign. Na contract zao zitakapoisha sidhani kama nitazirenew, kwa sababu nataka nibaki kuweza kufanya kazi na mtu mwingine yoyote. Umenielewa? Adam nitamsupport kama mchizi wangu, lakini siwezi kumsign. Sio kwamba akaze, ni kwamba sina mpango wa kumsign msanii mwingine yoyote. Umeelewa?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.